Maelfu ya watu wameandamana katika mji mkuu wa Iran wakati wa maandamano ya wafuasi wa vazi la hijabu, wakitoa heshima kwa vikosi vya usalama ambavyo vimehamia kuzima maandamano ya wiki moja ya kile ambacho vyombo vya habari viliita wala njama. Iran imekumbwa na vurugu za mitaani ambazo zimegharimu maisha ya watu takribani 17 tangu kifo cha Mahsa Amini wiki iliyopita, ambaye alikuwa akishikiliwa kwa kuvaa hijabu kwa njia isiyofaa. Shirika la habari la serikali IRNA linasema maelfu ya watu waliingia katika mitaa ya Teheran siku ya Ijumaa baada ya sala kuu ya kila wiki kuitikia wito wa Baraza la Uratibu wa Maendeleo ya Kiislamu la Irani. Imam Said Ahmadi Khatami alitoa sauti kwa ajili ya mikutano hiyo katika hotuba yake katika chuo kikuu cha Teherani, akitaka vyombo vya kutekeleza sheria kuwaadhibu wale waliosababisha machafuko hayo. Waliohudhuria waliinua mabango kuvishukuru vikosi vya usalama na kulaani wanawake waliochoma hijabu zao. Televisheni ya taifa ilirusha kanda ya maandamano ya wafuasi wa hijabu ikionyesha watu wakiwa na mabango wakiandamana kwenye mitaa ya katikati mwa Teherani, karibu wote wakiwa wanaume. Maandamano ya kuunga mkono vikosi vya usalama pia yalifanyika katika miji kadhaa nchini kote ikiwa ni pamoja na Ahvaz, Isfahan, Qom na Tabriz. Amini alifariki Septemba 16, siku 3 baada ya kulazwa hospitalini kufuatia kukamatwa kwake na polisi waliohusika na kutekeleza kanuni kali za uvaaji wa wanawake nchini Iran. Wanaharakati walisema kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 alipata pigo kichwani akiwa kizuizini, lakini hilo halijathibitishwa na mamlaka ya Iran ambayo imefungua uchunguzi. Asia Gamba, Mwanzo TV.